Mimi kwa jina naitwa Joseph Kaihura. Mimi ni mmojawapo waanzilishi wa Ruzinga Day. Tulianza zoezi hili mwaka 1975. Baada ya kufika kijijini moja likizo, tukakuta kwamba kijijini wananchi wote wanaishia ndani ya vijiji, hawana namna yote ya kukusanyika. Kwa hiyo tukakutana mimi, Antimosi, Gresheni Muumla, na tukawa tumemchagua katibu wetu Mwalimu Ladislaus Kamugisha. Tulichozungumzia mwanzo ilikuwa ni burudani, namna ya kukutana na wananchi wote, tukasherehekea kufunga na kufungua mwaka mpya. Na kweli tulifanikiwa, tulichangishana hela kidogo ambayo nafikiri haikuzidi hata 300,000. Tukawa tumeandaa sherehe hapa ya kukusanyika, tukaandaa ngoma, tukafika hapa. Tulianza saa 12 jioni tukiburudika burudika mpaka ilipofika saa 6 kwa taifa, tukarudi nyumbani. Kitendo hiki watu walikipenda. Kwa hiyo tukaanza kushawishiana kwamba tuendelee mwaka unaofuata. Wakati tunaendelea mjadala wetu kwenye mwaka unaofuata, tulikubaliana kwamba kijijini hapa kuna kero ya michango ya shule. Wazazi wetu hawana kipato cha kutosha, lakini wana mazao yao ambayo wanaweza kaleta kwa siku hiyo yakauzwa na kaweza kusaidia kuwapunguzia michango. Na kweli ilipofika Disemba, wazazi walileta michango, na sisi ambao ni watoto wao au ndugu zao tunakaa nje, tukawa tumesaidia kununua bidhaa hiyo na kuongezea michango ambayo iliwapunguzia usumbufu kijijini kwenda kukamatwa kwa ajili ya michango. Tukawa tumeendelea hivyo mpaka mwaka unaofuata. Tulienda hivyo hivyo, baadaye mawazo yetu yakapanuka kwamba hapana, sasa hivi tufanye kama taasisi ili tuangalie masuala ya afya, masuala ya elimu na masuala ya jamii kwa kupunguza kero kijijini. Na kweli tumeenda hivyo polepole polepole, tunachangishana tunachangishana. Dar es Salaam, kwa kuwa wenzetu ni wengi, wao walitupa nguvu zaidi kile kinachopatikana, mpaka tukaweza kusanya mchango wa kuweza kujenga nyumba ya mwalimu. Tumejenga nyumba ya mwalimu, tumefanya ukarabati kwenye nyumba zingine, hata shule sekondari. Tumeendelea hivyo hivyo, sasa hivi mambo mnaona yalivyokuwa mzuri. Wakati tunaendelea, tuliona kwamba hatuwezi kuendelea na utawala mmoja. Mimi kama mwenyekiti, tukawa tumebadilisha utawala kwa kumtumia Antimus kama mwenyekiti, na hapo hapo tukiendelea kuwa Mwalimu Radi akiwa katibu. Tumeendelea hivyo hivyo, tumeendelea hivyo hivyo, tumefikia mahala mambo baada ya kuwa yamechanganya, tukaona kwamba tubadilishe uongozi. Mpaka sasa hivi tunaendelea hivyo. Tumeshajenga nyumba ya Shubi, tumejenga sekondari, bado tunaendelea. Tumejaribu tutembelea Dodoma, tukajaribu kumuona waziri tukiwa na mbunge wetu. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo sasa hivi, ndio maendeleo mnayaona.
Ukiangalia Ruzinga ya iliyopita na ukiangalia spidi ya Ruzinga Day, unaweza kusema, unaweza kupata picha gani kwa Ruzinga ijayo ya miaka 10?
Picha ya Ruzinga ya miaka 10 ijayo mimi naiona kama ni moto moto. Tunasonga mbele kwa nguvu. Kwa hali ilivyo sasa hivi, tulianza sisi na michango ya shilingi 100,000, 200,000, 50,000. Sasa hivi tunaweza kuchanga mamilioni ambayo inasaidia kijijini kuleta maendeleo. Nina imani tunapokwenda mambo yatakuwa mazuri mazuri zaidi. Kikubwa ni kuendelea kuwa na mshikamano.